Huyu mtu ya Wamunyoro akizungumza kule Mombasa ati anasema sijui mwezi gani ile ambaye watu wanakujanga maandamano, hata yeye atakuja. Nataka nimwambie wewe, hiyo mambo ya kutisha watu na maandamano, hiyo iliishwa na fashion. Wacha mambo ya kututisha tisha. Na wacha kujidanganya ati wewe unaweza kuwa kama Raila. Wacha nikwambie Rigathi, you can never be Raila even if you live to be 100 years. Number one, wewe huna akili kama ya Raila. Raila was a Kenyan, you are a terrible tribalist. Number two, Raila was a honorable person, you are a thief who steals from widows. Kwa hivyo wacha maneno hiyo yako ya kujidanganya ati oh, nitaleta watu town, sijui nini. Wacha nikwambie, sikia, maneno ya kutishatisha William Ruto na maandamano hiyo imepitwa na wakati. Safari hii si unasema unakuja na sijui utatoa wapi watu. Si last week alikuwa ametangaza kuwa atasimamisha town. Siku hiyo ilifika, kulikuwa na walevi tisa peke yake kwa town, alikuwa anapiga kelele na alikuwa amesema atasimamisha town. Lakini wacha nikupatie habari ile rahisi ndio ukae ukijua, sababu unasema oh, sijui utafanya nini, wewe huwezi kuongeleshwa. Tunajua hiyo kichwa yako, sababu ni kichwa ya ubroka. Unafikiria ati unaweza itwa, hakuna mtu atakuita. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wakati utakuja na hiyo watu yako ya one term, utapatana na watu wa two term mara tano ya hiyo, wamekaa kwa town wanakungojea wakuambie basi sema one term, sisi tukwambie two term, watu waheshimiane kwa town. Unajua nchi ni nchi ya demokrasia, watu wasijifanye ni kama wao ndio wako na maoni peke yake. Kila mtu wako na maoni, na the only way we can have a progressive country is by respecting the fact that there is a president elected by the people of Kenya. He has a term to serve. Don't bring us side shows. If you disagree with the policies of President William Ruto, wait for him at the ballot. Convince the people of Kenya the way he convinced them. Don't try to bring us shortcuts and telling us stories as if you are the only one who has an opinion and the rest of us, we don't have an opinion. Tuonane na wewe tujue. Leta hiyo tumbo yako tuikimbize mpaka mafuta ishe ndani yake. Washikanishe, tuwe kitu kimoja, tuwe familia ya UDA ambaye tunapendana, ili tuwe ikiwezekana hapa mbele tuwe tunakuja mkutano ambaye iko na senator, iko na governor, iko na wajumbe wote na MCAs kama vile tulichaguliwa 2022. Sababu ile ya 2027 Mwenyezi Mungu ndiye anajua, lakini kwa sasa tushikane na tufanye kazi vizuri vile inafanyikana. Hiyo si kazi ngumu kwako Kimani. Unajua wewe umekuwa mzee na utatembea na mzee wa mtaa mwingine anaitwa Faruk pia, ambaye pia anajua kutengeneza maneno ili maneno ya Nakuru hapa ikae kwa amani, ndiye ule mtu wa fitina na ukabila asipate nafasi katika Nakuru hii. Mnakumbuka vizuri safari ambayo hii Nakuru imetembea from 2012 wakati tumekuja hapa kufanya rally ya URP na TNA. Nakuru hii imetulia na imekaa vizuri sana bila wasiwasi. Hatutaki kumruhusu ama kumpatia nafasi yule jamaa ambaye ulimi yake inagawa mandugu, yule ambaye akifika hapa anawacha kama watu wanazozana. Hatutaki tumpatie nafasi kupitia kwa mizozano yetu. Nafikiri na ninajua it is possible for us to sit down and agree as leaders on how we shall work together and be peaceful amongst ourselves. Kila mtu afanye laini yake, alafu mwananchi pale mbele atatubariki na hata atatupea nafasi sisi wote kuendelea. Ama nimesema vibaya? Wananchi mnakubaliana mimi hapo? Sababu tunataka tukae vizuri, tujipange. Unajua UDA ni chama ya kitaifa ambaye inatawala kila mahali. Saa hii tumetoka kule Vihiga na kina Faruk kule wanaimba maneno ya two term, na iko chama ya UDA na timu yetu ile ya broad based. Hatungependa anywhere in the country to be any different. We want to work like that as one big family because we believe in a prosperous Kenya. Ile siasa ya vijiji ya kugawagawa hiyo watu kama ile inaendeshwa na ule jamaa, hatuwezi kukubali ipate nafasi katika taifa letu la Kenya. We want a country. Kama mtu anahisi kwamba yeye ni mwanaume ama mwanamke ambaye ametosha, zungumzia Wakenya wote kwa pamoja, uambie nitawafanyia hii, nitatengeneza matibabu hivi na nitatengeneza masomo hivi, ili wananchi wajue sera zako. Mambo ya kurudi na fitina ile ya zamani ati oh, sijui jamii hii jamii hii watoto sijui nini, hiyo maneno imepitwa na wakati. Tunataka sera ambayo inaleta Wakenya wote kwa pamoja ili Kenya yetu isonge mbele. Ya mwisho kabisa.